Kwa sababu yako, ili kukutangazia ya kwamba Yesu alikuja ili wewe ukaweze kuokolewa. Biblia inasema ya kwamba alikuja ili kutuokoa kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, ninakuomba mahali huko ukaweze kuchukua Biblia yako ili tukaweze kusoma pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kujifundisha ni nini Mungu anachotaka tufanye, ni nini Mungu anachotaka tumtendee. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukafungue katika kitabu cha Luka tukianza na 2 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mchini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari ya kwamba watu wote waende mchini kwao ili wakaweze kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu naye akaanza safari kuelekea Bethlehemu ili na yeye pia akaende kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Keyboardist. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamuvika nguo za kitoto, akamulaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu walienda Bethlehemu na Mariamu mke wake, walienda Mariamu akiwa na mimba ambaye alikuwa amejaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba wakati walienda huko Nazareti, hawakupata mahali pa mahali wangemuweka Mariamu azae mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mahali peke yake palikuwa ni mahali ng'ombe zilikuwa zinakulia nyasi, mahali ng'ombe zilikuwa zinawekewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niendelee kidogo kusoma kwenda chini ili nikaweze kukuambia ya kwamba Yesu ni muweza. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu Katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na dunia iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na tuendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiria moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Yesu tazama mtazamaji, wakati Yesu alizaliwa hapakukuwa na mahali angezaliwa, lakini Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo. Ukiulizwa mtazamaji, wewe ungependa kuzaliwa wapi? Wengi watasema ya kwamba ningependa kuzaliwa Amerika, ningependa kuzaliwa hata kwa ndege ikipaa. Lakini mtazamaji, Yesu wakati alizaliwa hawakupata mahali pa kuzaliwa, hawakupata mahali pazuri angewekwa ili azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakuwa mkubwa na akaanza kuhubiri neno la Mungu na akaanza kuwafundisha kuhusu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliwafundisha, wengi walianza kuandamana wakimfuata na kukubali ya kwamba ni ukweli yeye ni mwana wa Mungu ambaye alitumwa ili kukuja kuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuja akafundisha, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na Mafarisayo ambao hawakutaka kusikiliza maneno ambayo Yesu alikuwa anafundisha. Hawakutaka kujua ya kwamba ni nini alichotaka alikuwa anasema. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akaendelea kufundisha, hakukoma kufundisha Injili, akaendelea kusema ya kwamba tupuni, tupuni, maana ufalme wa mbingu umekaribia, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua wafuasi 12 wakaanza kutembea pamoja nao wakifundisha neno la Mungu, wakifundisha kuhusu ufalme wa Mungu, wakiambia watu ya kwamba jiandaeni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, wakifundisha ya kwamba wakaweze kujiandaa kwa kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa ajabu. Wakati walikuwa wakihubiri, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Judas. Yeye alikuwa pamoja na Yesu, wakitembea pamoja na Yesu, wakikula pamoja na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku Mafarisayo na makuhani waliotengeneza chama ya kumuua Yesu, Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni makuhani, walikuwa ni makuhani wa kanisa ambao walitengeneza chama ili wakaweze kumuua Yesu, ili wakaweze kumsulubisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu ni nani? Yesu amekuja kukuokoa. Yesu amekuja kukufundisha, lakini hautaki kusikia, lakini hautaki kutii, unataka tena kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alifundisha, Biblia inasema ya kwamba injili yake wakati alikuwa anafundisha hakuwa anaogopa yeyote, hakuwa anaogopa mfalme yeyote, kwa maana alijua ya kwamba hao wote amekuja kwa sababu yao. Yeye akaendelea kufundisha injili kwa injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu ni nani? Kumbuka wakati wa mwanzo, wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba Adamu akamweka katika shamba la Eden, akamwambia ya kwamba nimekuweka kwa hii shamba, kila kitu kilichoko hapa ukaweze kutaja majina. Adamu akawekwa hapo na Mungu akampa maagizo ya kwamba nimekupa hii matunda yote ukaweze kula yote, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani ya Eden usikule wala usiguse, usije ukafa. Lakini binadamu ni nani, mtazamaji? Binadamu ni nani? Wakati Mungu alimweka kwa shamba la Eden, akamwambia usikule wala usiguse, usije ukafa. Na mwanamke naye Mungu akaona si vyema Adamu awe peke yake, akamupa mke mwema, akamwambia huyu ni wako sasa, akaweka kwa hiyo shamba. Na Adamu akamwambia mwanamke ya kwamba matunda yote Mungu alisema ya kwamba tunaweza kula, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani ya Eden, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alisema ya kwamba tusile wala tusiguse, tusije tukafa. Lakini binadamu ni nani? Mwanamke akaenda mpaka kwa yale matunda, akapatana na nyoka. Nyoka akamuuliza ya kwamba mwanamke, hivi ndivyo Mungu alisema ya kwamba matunda yote ya bustani ya Eden msikule? Mwanamke akajibu nyoka akasema ya kwamba Mungu alisema ya kwamba matunda yote ya bustani ya Eden tunaweza kula, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani ya Eden, Mungu alisema ya kwamba tusile wala tusiguse, tusije tukafa. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akamuuliza ya kwamba hapana, sio hivyo. Mungu alijua ya kwamba mkikula haya matunda mtakuwa kama yeye, mtakuwa mnajua mema na mabaya. Na mwanamke akaona ya kwamba hii matunda yafaa kwa chakula. Mwanamke akaona ya kwamba hii matunda inapendeza, akachukua yale matunda na akaweza kukula. Bwana Yesu asifiwe. Akakula ile matunda ambayo Mungu alisema ya kwamba wasile wala wasiguse. Bwana Yesu asifiwe. Akachukulia na mkewe, na mkewe naye akabeba, akachukulia. Bwana Yesu asifiwe. Akachukulia na mumewe, na mumewe naye akachukua, naye akala. Wote wakafumbuliwa macho, Wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia ya kwamba wamekosa, akakuja kwa shamba ya Eden, akamuita Adam, akamwambia Adam, uko wapi? Adamu akajibu akasema, Bwana, Bwana, nimejificha hapa kwa maana nilisikia ukipita nikajificha. Mungu akamuuliza, kwa nini unajificha? Adamu akasema ya kwamba nilisikia ukipita nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza ya kwamba ni nani ambaye alikwambia ya kwamba uko uchi? Je, umekula matunda ambayo nilikuagiza usikule? Adamu akajibu akasema, ni huyu mwanamke ambaye ulinipa ndio alifanya, ndio aliniambia nikakula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza mwanamke ya kwamba ni nini hiki ulifanya, ya kwamba ni nini hiki umekitenda? Mwanamke akasema ya kwamba ni huyu nyoka, ni nyoka alinidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia Adamu ya kwamba kwa sababu umeyatenda haya, ardhi imelaniwa kwa sababu yako, na wewe mwanamke, kwa sababu umesikiliza maneno ya nyoka, umekosa kutii kwa uzao wako, utazaa kwa uchungu na tamaa yako.